Ya swali gani mtazamaji wa Mino Bongo? Leo nimekuja kufanya mahojiano na Tatu Kipini. Nadhani wengi wenu mnamtambua, na sababu ya mimi kumtafuta ni moja video clip ambayo niliona kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ah, hii bwana mimi naongea bwana kama itawakera fresh. Unakuta kuna mshikaji anakwambia oya mwanangu, huyo dem katumika. He? Kwa hiyo kama katumika, eh? Alafu unakuta mtu anaongea hivyo vitu anatumia simu used from Dubai, sijui China huko, sijui UK, sijui wapi. Alafu watu fresh na tunajua kama anatumia simu ambayo ishatumika, lakini tumetulia tu fresh kwa sababu tunadili na mambo yetu. Nguo zake ni mtumba. Anafanya kazi tu ya kubadilisha machaka. Kesho sijui Kariakoo, kesho kutwa sijui Ilala, kesho kutwa sijui Tandika. Eh? Yaani nguo anazovaa ni mtumba, tunajua na zenyewe zimetumika, lakini tumeamua tu kukaa kimya kudili na maisha yetu. Ila yeye sasa mahusiano ndo kinachomuuma. Eh? Akimwona tu mshikaji wake na demu basi yeye utasikia katumika, katumika, katumika. Inakuhusu nini? Mbona unatumia vitu vimeshatumika na sisi tumekaa kimya?
Anadai kwamba wanaume wanamcheka, watu wanamtukana, wanasema yeye ametumika sana. Sasa nimeamua nije kuzungumza naye ili atufafanulie maneno yake. Tatu, mambo vipi?
Safi za kwako.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Salama upo?
Eh, upo.
Alafu kama kawaida yako unaga mambo mengi, hutaki makeup, hutaki nini?
Ah, sasa makeup bwana hiyo inanifanya nisijiamini. Mimi najiamini hivi nilivyo. Eh.
Lakini kipindi cha pwani unazingatia.
Eh, wiki unyama hiki lazima kiwepo hii.
Kwa nini?
Sasa si ndo unyama wenyewe, si ndo Tatu Kipini? Eh, kipini ndo hichi.
Kwa hiyo bila kipini unabaki Tatu.
Ah, nabaki Tatu inakuwa it makes sense.
Okay. Unaamini kwamba kipini pia huwa kinatengeneza muonekano wako? Yaani wewe unaamini kwamba bila kipini kuna namna fulani ya upendezi?
Eh, kiukweli mimi kwa mfano kama mimi Makonde jamani. Eh, kwa hivi asili ya kipini si nini ni asili yetu. Eh.
Okay. Niliona video yako kwenye ukurasa wako kama nilivyotanguliza kusema. Unalalamika, unasema kwamba watu wanakusema sana, wanadai unatumika sana. Hivi ni kweli kwanza kwamba unatumika sana?
Ah, kiukweli mimi sijawahi kutumika. Hicho kitu kwanza wajue. Mimi natunza usichana wangu mpaka pale nitakapoolewa. Yes. Sijawahi kutumika.
Kwa hiyo hujawahi kutumika?
Eh, yani sijawahi kuguswa na mwanaume aina yoyote. Eh, sana shangaa wanavyonishambulia, sio imewauma, lakini sijawahi kuguswa na mwanaume aina yoyote.
Sasa kutumika maana yake nini?
Ah, mimi nahisi wanamaanisha ni yule mwanamke ambaye ametembea na wanaume tofauti tofauti. Eh.
Okay. Kwa hiyo wewe haujatembea na?
Sijatembea mimi mpaka niolewe, ndugu mtangazaji.
Okay. Lakini watu wanavyokuona kwenye mitandao ndo hivyo sasa wanakudescribe kutokana na vile unavyoonekana kwenye mitandao. Watu wanahisi hujatulia, content zako za utata, za kushawishi na nini. Ni vigumu sana watu kuamini maneno yako.
Ah, ni kweli, lakini unajua katika maisha hutakiwi kumwaminisha kila mtu eh. Eh, ila mimi nasema tu. Hata hivyo sitaki hata waamini. Eh, sitaki hata waamini, lakini ndio hivyo, hali halisi ipo hivyo.
Okay. Unavyomaanisha kwamba wanasema kwamba wewe umetumika wakati wao wanavaa mitumba, wanatumia simu used, ulikuwa unamaanisha nini?
Ah, mimi iliniuma sana. Eh, leo inaniuma sana. Wewe haiwezekani eti mtu anakuwa na demu wake hapa anakutambulisha wewe ni demu wangu, unaanza kumharibia eti yeye demu ametumika. Mimi hicho tu sio kana kwamba eti mimi naona kuna wengi wamecomment eti unafananisha sijui simu na nini. Sawa, kama nyinyi hamtaki tufananishe simu basi na mahusiano ya watu, hata kama huyo demu ametumika mwacheni mwenyewe. Eh, basi.
Kuna wana walikukandia kwa mshikaji kwamba huyo demu wako ametumika sana.
Sijawahi kukandiwa.
Sasa ilikuwaje hadi wewe ukatoka kuja kuzungumzia ile story?
Basi tu ni yale ambayo nimeiona. Mimi si nimekwambia sijawahi kuwa na mtu yoyote. Eh.
Sasa hujawahi kuwa na mtu yoyote, kwa hiyo unafikiria kuwa na mtu lini?
Ah, nafikiria mimi nasubiri ndoa. Akitokea mume wa kunioa ndo.
Kwa hiyo wewe unahitaji mwanaume ambaye yuko serious, anataka kukuoa.
Eh, inahitaji mwanaume serious ambaye yuko tayari ni kunioa.
Sawa.
Basi.
Sasa mali yako kwa haraka haraka itakuwa kama bei gani?
Mali yangu kwa sababu unajua sijatumika eh. Eh, sijaguswa, yani sijaguswa kabisa. Mimi ni mpya kabisa. Kwa hiyo mali yangu itakuwa kubwa kidogo.
Inaweza ikawa isiwe chini ya ngapi?
Naweza tucheze tu kwenye milioni 20. Sijatumika jamani, sinaonekana au nione ndugu mtangazaji? Eh, yani kwa kuniangalia tu unaweza ukaona. Eh, sijatumika sana. Kwa hiyo kwenye milioni 20 fresh.
Milioni 20.
Eh.
Fresh. Unachagua kabila?
Kabila sichagui. Eh.
Okay.
Eh, awe na hela tu.
Chagui kabila ila awe na hela.
Awe na hela hela kidogo, za kubadilisha mboga mwenzangu. Wewe umaskini unachosha.
Ndio, muonekano.
Muonekano yani awe anajipenda na nini. Hata kama sio isipokuwa ana muonekano, lakini kama akiwa na hela naweza nikamfanya mimi aonekane.
Sasa asipokuwa na muonekano akiwa na hela?
Yaani kama hana muonekano, akawa na hela, mimi nitapambana aonekane.
Sasa utapambanaje sasa ili aonekane?
Sina muogesha jamani. Nampamba pamba, nakshi nakshi.
Okay. Unajua kupika?
Mimi najua.
Hivi kwenye ugali huwa kunawekwa nini na nini?
Ugali. Ugali sio mpenzi sana, japo huwa situmii ugali, kusema ukweli.
Lakini kama unajua kupika ni unajua mtu akitaka kupika ugali huwa anachanganya nini na nini?
Nasikiaga wanaweka unga. Kiukweli nimesahau, ila nasikiaga tu unga.
Na nini kingine?
Japo sijawahi kuona, sijawahi kuona.
Hujawahi kuona wanakupika ugali?
Sijawahi kuona unavyopika wala unavoliwa. Mimi jamani silagi ugali kusema ukweli.
Ah, ulagi ugali. Hujawahi kula kabisa maisha.
Sijawahi. Sijawahi kusema ukweli.
Na huo unatamani lakini
Huwa natamani sana lakini hata mazingira yanayokaa sio wapishipishi sana.
wa ugali. Sasa unakulaga nini?
Mi nakula tu vibaiti baiti nini.
Pizza.
Kwa ajili ya kulinda mwili, si unaelewa?
Kwa upande wa wanaume wewe unapenda mwanaume anayekula chakula gani?
Ugali.
Ah, mwanaume unapenda wanakula ugali.
Tena mgumu.
Unahisi ugali mgumu una faida gani kwa wanaume?
Stopa. Unakuwa na stopa. Sasa mwanaume unakunywa unakula ugali si kilaini, si machips haya, mimi hata sivutii nao.
Okay. Mwanaume hutaki kula chips.
Sasa chips unakula chips za nini jamani? Hutaki kula chips, piga ugali hapo, viazi vya kuchemsha, miogo.
Okay.
Ndio pakuwa kidume.
Sasa wewe unasema kwamba ugali hujui kupika ugali, hujui kula ugali, unatamani kupata mume ambaye mume anatakiwa anakula ugali. Sasa itakuwaje?
Nitajifunza kwa ajili yake.
Utajifunza kwa ajili yake.
Mimi Makonde.
Kweli. Nasikiaga wanawaimba imba sana, hata kaka yako anaimbaga sana eti miuno ya Kimakonde. Kwani miuno ya Kimakonde huwa ikoje?
Miuno ya Kimakonde hiyo usiombee uibiwe bwana na Makonde. Hey, mbona utanini? Yaani mwana kwa mfano kama mimi nikisema bwana namuiba mwanaume wako mpaka mimi mwenyewe nikuonee huruma. Mwanamke mwenzangu anateseka, hebu nimwachie. Ila hivi hivi huyo mwanaume kwa akili zake hawezi kuniacha.
Huwezi kumchukua.
Hawezi kuniacha.
Kweli? Sasa wewe unamloga mume wa mtu kwa lipi?
Simlagi, kuna vitu tunampa.
Okay. Kuna vitu tu na du. Kwa hiyo Makonde wabaya kumbe.
Aya hatari hao, Siombe.
Lakini wanasemaga kwamba nyi pia kupata ndoa inakuwa issue sana.
Hapana. Sisi sio issue kupata ndoa. Unajua ndoa ni baraka au ndoa ni bahati. Lakini hakuna eti kabila kwamba eti kusema eti kupata ndoa ni hapana.
Okay. Kweli kabisa.
Ndio.
Wewe kwa nini uolewe?
Mimi bado bado kidogo.
Bado ni kidogo kidogo kipi?
Umri wangu at least ukue kue. Sio saizi.
Kwa hiyo bado mdogo.
Mimi bado sijakuwa kiivo wa kuweza kuvumilia niliwa harakati za ndoa. Nitalia bure.
Kwani kwenye ndoa kuna harakati zipi? Mbona kama unaiogopa wakati wanasema ndoa kawaida?
Hapana, ni kawaida tu lakini sasa yani ukisikia, si unajua lisemalo lipo. Kwa hiyo kuna vitu lazima uogope. Mimi naogopa tu lakini ikifika muda nitaolewa.
Okay. Kuwa mkweli. Unapenda pesa au unapenda pesa au unapenda mapenzi ya kweli?
Mapenzi ya kweli.
Upendi pesa?
Kama mapenzi ya kweli hapo mimi pesa mwenyewe naweza kutafuta.
Kweli.
Ndio.
Okay. Kwenye maisha yako mwanaume ukishagundua na nini huwezi kuwa naye?
Mwanaume. Mwanaume akishakuwa mbea mbea, anaongeongea ovyo, anachonga chonga, ana uswahili uswahili.
Okay. Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Penda mwanaume fulani hivi amepoa mnyamwezi, ana maneno mengi, hajibizani jibizani. Yaani mtu fulani cool. Yes, mimi ndo napenda.
Wewe upo cool?
Mimi nipo cool. Hizi ni kazi tu. Mimi nipo cool afu mnyamwezi, sasa sina mambo mengi.
Sawa. Ni hali gani ambayo wewe unayo ambayo watu wengine huwa hawajui?
Hali ninayo.
Mi ni mpole sana, ni mtulivu mno, alafu sipendi maneno na watu.
Okay.
Yeah.
Upendi maneno.
Na sipendi kufuatilia mtu.
Okay.
Yes.
Sawa. Unaishi wapi?
Mi naishi Kimbiji.
Kimbiji. Kwa nini mbona kama mbalimbali huko watu wanazoea mabinti kama wewe tungesikia Sinza, Tabata, Mikocheni, Masaki.
Mi nahisi muda bado. Ukifika wataniona tu huko. Ila sasa hivi nastiki kwanza kwetu.
Okay. Sawa, vipi bato lako na Pipitida nani anashinda?
Sijui. Sijui.
Hujui. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, nadhani tumezungumza mambo kibao. Asante sana kwa time yako.
Asante pia, karibu.
Haya, asante.
Sawa.
Haya.